Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.
Itakumbukwa kuwa mkoa wa Iringa uliteuliwa kuwa kitovu cha utalii kwa mikoa ya kusini, ya nyanda za kusini, nyanda za juu kusini na wizara yako ya Maliasili na Utalii mwaka 2009, ambapo maonyesho ya kwanza ya utalii kitaifa yafanyika katika mkoa wetu wa Iringa, makao makuu ya mkoa, mwaka 2010. Kadhalika maonyesho haya ya kitaifa yalifanyika tena Iringa ikiwa ni jitihada za kuendeleza utalii. Kwa msingi huo, mwaka 2015, 2016 na 2017 maonyesho haya yaliendelea kufanyika na sasa yanajumuisha mikoa mingine ya kusini yanayoitwa Karibu Kusini. Maandalizi ya Karibu Kusini mwaka huu, mwaka 2018, yameshaanza na imani yetu yatafanyika vema na yatafanyika katika eneo la Kihesa Kilolo. Aidha, tunaendelea kujenga mazingira ya kufanikisha malengo ya serikali ya kukuza utalii katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa jambo hili ni muhimu sana, tuliwasilisha ombi letu la eneo la Kihesa Kilolo. Wizara ikapitia maombi yetu na kutuamuru tufanye marekebisho hasa kwenye eneo la uoto wa kijani ambao tulitakiwa uwe zaidi ya asilimia 50. Tulifanya hivyo na kuwasilisha tena wizarani. Imani yetu eneo hili litafungua utalii ukanda huu na tutasimamia litumike kwa matumizi yaliyopangwa. Tunatambua awali eneo hili lilisimamiwa na wizara na baadaye wizara ilitoa kwa halmashauri ya manispaa na halikutunzwa. Tulitambua kosa, tumewaondoa wavamizi na tunaendelea kulitunza, tunaendelea kupanda miti kama wizara ilivyotuagiza. Naomba nitumie kikao hiki kukueleza kwamba tutalitunza, tutaliendeleza na tutahakikisha tumelihifadhi.
Na viongozi wengine wote kuendelea kutoa mchango wa kulinda maeneo haya ya hifadhi kama nilivyosema. Na hivi karibuni tumekuwa tukipokea maombi mengi sana wizarani kwetu kuomba kuhaulisha msitu wote, basi angalau sehemu ya msitu kama sio msitu wote ipate kutumika kwa shughuli zingine za maendeleo. Mimi hapa na msimamo mkali sana. Naomba leo taifa lifahamu na viongozi wote wafahamu, hata wasithubutu kuendelea kuleta maombi ya kuhaulisha misitu iliyohifadhiwa, sababu hayo maombi tayari nimekwisha kuyakataa kabla hayajafika mezani kwangu. Kwa hivyo kwa kipindi ambacho mimi nitakuwa waziri wa maliasili na utalii, sitohaulisha misitu, hilo halipo. Kwa hivyo viongozi wasahau kupoteza muda wao kuomba maeneo yaliyohifadhiwa kwamba yahaulishwe, yabadilishwe matumizi, yatumike kwa makazi na vitu vingine. Hilo halitofanyika wakati mimi nikiwa waziri wa maliasili na utalii. Na nimekwisha toa maelekezo ndani ya wizara tuanze mchakato wa kubadilisha mfumo wa umiliki na uendeshaji wa misitu. Mimi kama kiongozi kwenye wizara hii ninayo ndoto ya kutaka kubadilisha misitu iliyokuwa inamilikiwa na kuendeshwa na vijiji na misitu iliyokuwa inamilikiwa na kusimamiwa na halmashauri yote kumilikiwa na taasisi moja hapa nchini. Badala ya kuwa na misitu mingine iko kwenye vijiji, misitu mingine imehifadhiwa ipo kwenye umiliki wa halmashauri, halafu ruhusa ya kutumia inatoka kwetu. Hili ni katika mambo ambayo mimi sikubaliani nayo. Na sikubaliani nayo kwa sababu misitu inateketea, misitu inaisha. Umiliki na uendeshaji wa misitu kwa mamlaka hizi za chini umeonekana kutokuwa na faida yoyote ile kwenye uhifadhi. Kwa muda huu mfupi ambao nimekuwepo hapa katika wizara hii, nimegundua kuwa suala la uhifadhi wa misitu ni jambo lenye changamoto nyingi sana. Na changamoto hizi hasa zinatokana na sisi wenye dhamana ya uhifadhi wa misitu hii, kwa maana ya watendaji wa taasisi zetu chini ya wizara hii, Halmashauri na wadau wengine kuchelewa kuhakiki mipaka ya hifadhi zetu na hivyo kutoa mwanya kwa misitu yetu mingi kuvamiwa na wananchi. Kwa kutambua hilo, wizara sasa inaendelea kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kuweka alama zinazoonekana katika misitu yetu yote ili wananchi wapate kuitambua na kuiheshimu. Hata hivyo, kumetokea baadhi ya wananchi kuwa na tabia ya kugomea zoezi hili kufanyika au kubomoa alama hizi mara baada ya wataalamu hawa kuzisimika huko msituni na kuondoka, ama wengine wanazihamisha kutoka pale zilipokuwa zimewekwa awali, wanaziingiza ndani zaidi. Kwa namna yoyote ile, hili si jambo jema hata kidogo na halikubaliki. Nitoe wito kwa wananchi wote kuwa alama hizi ni moja ya mkakati wa serikali, mkakati wa mwanzo kabisa wa serikali ambao utatufikisha kwenye kupata ufumbuzi wa changamoto za mipaka tulizonazo, kwa sababu kama mpaka haujulikani, hauonekani, ni rahisi sana kwa mtu kuvamia eneo ambalo si lake. Lakini kama mpaka upo, hata kama mtu yupo ndani, serikali ilikwisha toa mwongozo kwamba wao wananchi waruhusu mpaka uwekwe, alafu baada ya hapo usuluhishi utafanyika. Lakini hatutovumilia uhalifu, hatutovumilia uvamizi, na kwa namna yoyote ile tunapenda kupata ushirikiano kutoka kwenye kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya ili kutusaidia kuwabaini na kuwachukulia hatua za kisheria wavamizi wote na waharibifu wote wa alama ambazo tunaendelea kuziweka kwa agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa muda huu mfupi ambao nimekuwepo hapa katika wizara hii, nimegundua kuwa suala la uhifadhi wa misitu ni jambo lenye changamoto nyingi sana. Na changamoto hizi hasa zinatokana na sisi wenye dhamana ya uhifadhi wa misitu hii, kwa maana ya watendaji wa taasisi zetu chini ya wizara hii, halmashauri na wadau wengine kuchelewa kuhakiki mipaka ya hifadhi zetu na hivyo kutoa mwanya kwa misitu yetu mingi kuvamiwa na wananchi. Kwa kutambua hilo, wizara sasa inaendelea kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kuweka alama zinazoonekana katika misitu yetu yote ili wananchi wapate kuitambua na kuiheshimu. Hata hivyo, kumetokea baadhi ya wananchi kuwa na tabia ya kugomea zoezi hili kufanyika au kubomoa alama hizi mara baada ya wataalamu hawa kuzisimika huko msituni na kuondoka, ama wengine wanazihamisha kutoka pale zilipokuwa zimewekwa awali, wanaziingiza ndani zaidi. Kwa namna yoyote ile, hili si jambo jema hata kidogo na halikubaliki. Nitoe wito kwa wananchi wote kuwa alama hizi ni moja ya mkakati wa serikali, mkakati wa mwanzo kabisa wa serikali ambao utatufikisha kwenye kupata ufumbuzi wa changamoto za mipaka tulizonazo, kwa sababu kama mpaka haujulikani, hauonekani, ni rahisi sana kwa mtu kuvamia eneo ambalo si lake. Lakini kama mpaka upo, hata kama mtu yupo ndani, serikali ilikwisha toa mwongozo kwamba wao wananchi waruhusu mpaka uwekwe, alafu baada ya hapo usuluhishi utafanyika. Lakini hatutovumilia uhalifu, hatutovumilia uvamizi, na kwa namna yoyote ile tunapenda kupata ushirikiano kutoka kwenye kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya ili kutusaidia kuwabaini na kuwachukulia hatua za kisheria wavamizi wote na waharibifu wote wa alama ambazo tunaendelea kuziweka kwa agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Katika kipindi hiki kifupi tumeshuhudia mambo mengi sana yanatokea katika hifadhi zetu. Vile vile tumepokea malalamiko mengi kutoka kwa wananchi kuhusiana na hatua mbalimbali tunazochukua katika kuhakikisha usimamizi wa maliasili hii inakuwa madhubuti. Sasa huenda tunafanya sawa, labda tunakosea. Hivyo kazi ya kamati hii ni kutushauri sisi kuwa hicho tunachokifanya ni sawasawa au sio sawasawa. Na nahisi tutapata wasaa wa kujitathmini sisi wenyewe. Kwa hiyo naomba mfanye kazi yenu kwa weledi na kwa taaluma mlizo nazo. Kwa kweli tunawashauri sana mtufanyie hivyo. Alafu sisi washauriwa huwa tunapokea.
Na tutapima na kuchagua yapi tuyafanyie kazi. Kwa namna nyingine, mtakuwa mmetusaidia sana katika kufanya maamuzi yetu, kwa kuwa tutakuwa na choice. Itakuwa na faida sana ikiwa katika ushauri wao wakiongeza na kuonyesha faida na hasara zitakazopatikana katika kila jambo watakaotushauri. Wakati mwingine wataalamu hawa huwa wanashauri hiki kizuri, wanasema mfanye hivi, mfanye hivi, hawaonyeshi faida zake. Sasa sisi tungependa wakokotoe kabisa, kama ni mahesabu wayakokotoe, wamalize, watuambie hiki tunashauri mfanye hivi kwa sababu kina faida 1, 2, 3, 4, lakini madhara yake au hasara zake ni hizi. Sasa sisi tuta trade off, tutapima zile hasara na faida zilizopo, alafu tutafanya uamuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naamini wakikushauri hivyo utafanya uamuzi wa busara sana na huenda ukawa na manufaa makubwa sana katika maendeleo ya nchi.
Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.